Anakaa kule nyuma, wanakaa na Mishi na mbunge wa Kisauni na hivyo Bara in one area. Na akiwa hapo utajua kwa sababu yeye huwa anakaa hapo, akitaka kusema kitu anatembea mpaka kwa spika, anasema, "Spika, nipe nafasi kidogo niseme kitu yangu." Katika rekodi ya bunge miaka hii yote amekuwemo, nimeangalia faili yake, hakuna hata siku moja spika amemwambia "You are out of order." Amekuwa mtu wa heshima. Kwa hivyo watu wa Kasipul, watu wa Homa Bay, mumepoteza shujaa wenu, bunge imepoteza na Kenya mzima imepoteza. Jana niliangalia kwa runinga mulipofika Homa Bay, and I saw and appreciated that truly a hero had arrived home. Unfortunately, he had arrived for the very last time and will never be seen again physically. We stand here to condemn in the strongest terms possible the criminals who carried out this cowardly act and encourage the law enforcement agencies, the Office of the DCI, the DPP, and we in Parliament have also done our bit by helping to see the movements, the associations, and all issues around our MP on the fateful day. We hope the law will take its course and those who did this cowardly act will be brought to justice. And I agree with our bishop that in circumstances like this, we must preach peace, we must preach healing, we must preach love, and we must appreciate our leaders, Prime Minister Raila Amolo Odinga and our president. They didn't come together for a joke. Hata ukienda msituni utaona mafahali ya buffalo zikitembea pamoja. Sometimes they don't like each other, but it's important that we be together. Mheshimiwa Raila, you have our full support. And we will engage in a constructive and positive manner because we have no spare country. And when this country goes astray the way it did in 2007, we saw the consequences. So our young politicians, tuliza boli. Tuliza boli. Ukiona wazee wanafanya maneno, sometimes they see things better with a rich experience. And that is what the country should be. Nikimalizia pia naleta rambirambi. Najua Rais amezungumza na Mheshimiwa Raila, zungumza na John Mbadi, pia amenipa message yake kidogo nisomee familia na Mama Maggie, Mama Ann na watoto wenu. Baada ya leo sisi zote tutaondoka. And the